Yesu asifiwe. Unaweza nisalimia hivyo ukiwa tu mahali huko, usalimie rafiki yako, umwambie amesalimiwa, au mwambie huyu amesalimiwa na mimi, mwambie amesalimiwa na yeye. My name is Pastor Elijah Chalo. I pastor at AIC Witeithie. Pastor Chalo is married to one woman. Na ameniambia nikikuja huku niwasalimie. Mmepokea salamu zake? Na tunashukuru Mungu. Pia ninashukuru kuwa hapa kwa madhabahu ya AIC Ruiru siku ya leo nikiwa na assignment mbili. One is to preach the gospel and the other one is to lead the election of today. And I know God will bless us and God will speak to us. Praise be to God. So mahali ambapo tumesomewa, ningependa tuende hapo tena. The book of First Samuel chapter 23 from verse 1 through 29. And I know God will bless us, God will speak to us, and God will nourish us this morning. Let's pray. Father, in the mighty name of our Lord Jesus Christ, I thank you, I glorify your name for whom you are. Thank you for granting us a new day. Thank you, Jehovah God, even opening the opportunity to enter thy doors this morning. How I pray that, Lord, your spirit will guide us. How I pray that, Lord, your spirit will speak to us, O God, and will encourage us, will rebuke us, and will correct us. Dear Lord, I paralyze every works of the enemy. And now I pray that you will lead us, O God, in everything that we will do. In Jesus' name I pray and believe. Amen. The theme of today is inquiring from God. As a Christian, we have to inquire from God because hapo ndipo nguvu zetu zinatoka. Na kwa kanisa la leo na kwa washirika wa leo na kwa watu wa leo wanaoamini Mungu, we have to inquire from God. Praise be to God. Kila kitu ambacho tunafanya, we have to inquire from God. Mahali ambapo tumesomewa, tumeona vita zimetokea, na vita zikiwa zimetokea, watu wameenda kwa mtumishi wa Mungu. And ni vizuri kuwa unajua kama umetumia neema leo na ikafanya kazi, kesho huenda ukawa hauna hiyo neema. Kesho inaweza kuwa sina hiyo neema nilifanya kazi nayo jana. Kesho inaweza kuwa huyo mtoto niliombea akapona. Kuna mwingine anaweza gonjeka na niende na same neema na akose kupona. Praise be to God. And it is very important as a church to know each and every moment is a moment to inquire from God. Bwana Yesu asifiwe. Lakini niko na 17 minutes. So si tukikosa kumaliza tutamalizia next service. Wakati ambao tuko katika kanisa, katika kanisa letu kuna maombi, katika kanisa letu kuna vikundi, na hizo vikundi hatukuji juu tunajua kuimba, hatuendi kwa maombi juu tunajua kuomba. We have the opportunity now to open the gates za mioyo yetu tuweze kufungulia Mungu nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ninaangalia inquire inamaanisha nini? Anyone living in this world Is confronted daily by the issues of life. Some of these issues may be normal experiences of human being, while some occur suddenly or unexpectedly. What does it mean to inquire from God? Numbers 27 verse 5. What does it mean to inquire from God? At Numbers 27 verse 5, the Bible says, Numbers 27 verse 5, it's a simple verse and a short verse, but as wait. It says, "So Moses brought their case before the Lord." So Moses brought their case before the Lord. And ninajua mahali ambapo tumetoka, everybody is a leader. Bwana Yesu asifiwe. Everybody is a leader somewhere. Inaweza kuwa in the church, outside the church, na mahali ambapo unaongoza, they are looking at you. They are looking at you to give the advice. And wakati ambao tumekuchagua ama umechaguliwa in the church, ni lazima ukuwe na advice to that church. And without consulting the owner of the church, you can mislead the church. Bwana Yesu asifiwe. You can mislead the church because this house belongs to the owner and the owner is God. Praise be to God. So wakati mambo imechacha, I go to the owner and the owner give me the answer or the solution. Praise be to God. And that's why Moses is very clear and categorical. Anasema wakati ambao ninauliza kwa Bwana, hicho ambacho nitauliza, I will get it. Praise be to God. So wakati mwingine tuko na mambo kwetu kwa nyumba, in our families, tunaona ni kana kwamba haya mambo tutayaweza na haya mambo tutayaweza kwa ujuzi wetu, kwa mali yetu, lakini bado imetushinda. It is the high time to inquire from the Lord. Praise be to God. Even in the church, even in your company, even in your job, it is the high time to consult from the Lord. The word inquire means to ask someone for information. To ask someone for information. The believer is therefore expected to cultivate the habit of inquiring from the Lord in all situations of his life. Ama wakati mwingine, ama wakati wote, as a believer, you are entitled to inquire from the Lord each and every moment in your life. But today tuko na watu ambao mambo ikishindikana, ndio huyo mtu ataconsult pastor waombe na yeye. Praise be to God. David is a servant of God. David has gone with God for many days, for many years. But wakati vita zimetokea, imeitwa aje hiyo? Hiyo town imeitwa aje? Keila. Keila. Na watu wa Keila wanaenda wanamwambia kumetokea vita kwetu. David anachukua wakati na anaenda kwa Bwana, anamuuliza, na kama Bwana hizi vita zimetokea, what will we do? Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna vita ambazo zinaweza tokea in the family. Unaona mke ni huyu na hatuelewani na yeye, unaona mzee ni huyu na hamuelewani, na ukienda for the genesis ya hiyo kitu haujui. Praise be to God.
Have you ever known that marriage is an institution of God? Even the enemy hajui kitu kwa familia. Bwana Yesu asifiwe. What he does is to attack. So wakati ambao issues zinatokea, where do you inquire the solutions? Bwana Yesu asifiwe. Na kama nimeokoka, I should focus to the honor of the family. Praise be to God. Wakati ambao issues zinatokea kwa hiyo kazi, kama sio ya Godfather na God hiyo ingine, kama ni Mungu niliomba akanipea, wakati issues zinatokea, I should go to that God na Mungu ananipea solution. Bwana Yesu asifiwe. So wakati David ameenda ameambiwa kuna vita, anaenda kwa Bwana, hata hakimbii kwa wazee, na alikuwa na wao. Soma in the Bible, alikuwa na watu wa vita. Actually the Bible says the men of war. Lakini wakati ameambiwa, anaenda kwa Bwana, anaenda anamuuliza, je, kuna vita? Hizi vita tutashinda? Anaambiwa na Bwana, enda utashinda. Praise be to God. Have you ever known? Leo tutachagua wazee wa kanisa. Leo tutachagua wamama wa kanisa. Na inaweza kuwa in that group you are the prayer warrior, you alone. Wale wengine achana na wao. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Ukuwe kwa wazee, ukuwe wewe ndiye muombaji peke yako. Na tunakuja tunasema hii roof tunaweka, hiyo milioni 3 imebaki inapatikana kwa hiyo loko. Unakuja unawaambia, by the way, Mungu ameniambia hiyo milioni 3 tutapata. Wanakuangalia, na nyinyi wote ni wazee kwanza wa kanisa, wanakuangalia, wanakuuliza, na hii uchumi ikiwa hivyo, but because the Lord has spoken, Mungu akiongea habadilishi mawazo yake. Praise be to God. So unaweza enda even on the mountain of God na uende uombe, uambiwe hiyo familia itapona. Ukikuja unapata kumechacha. Halo, juu shetani anataka kukuonyesha ni kama hakuna kitu ilifanyika. But David ameenda ameambia the men, akawaambia ndiyo Bwana ametupea mji, lakini wanamwambia hapana, hiyo vita hatuwezi. Praise be to God. Nimekuja kuongea na mtu wa Ruiru ambaye umeongelesha hata watu wa karibu na wewe wakakuambia mambo haiwezekani. Nikuambie, go back to that God, akuambie tena. Praise be to God. Wakati David anaambiwa hivyo, anaenda tena kwa Bwana, anamwambia, anamuuliza, kweli Bwana tutashinda? Mara ya pili. Mungu anamwambia enda, mtashinda vita. Praise be to God. Au hivyo ndivyo itakuwa kwa kanisa, hivyo ndivyo itakuwa kwa familia, hivyo ndivyo itakuwa kwa mji huu wa Ruiru. Kwa kuwa tuko hapa na hatujapandwa because of the church, tumepandwa because of the mji. Praise be to God. Tuwaitishe wakuje kwa nyumba ya Bwana. Praise be to God. It is good for us to know his mind and follow it. To know God's mind and follow it. Wakati mwingi tunashindwa vita kwa kuwa hatujawahi elewa mawazo ya Bwana, hatujawahi fuata mawazo yake tukiyajua. Na tutajua mawazo ya Bwana aje? Through prayers. Praise be to God. Through prayers we will know the mind of God. Then after knowing the mind of God, then we should follow the mind of God for us to be victors. Bwana Yesu asifiwe. How do we inquire from the Lord? How do we inquire from the Lord? One, studying the Word of God. God's mind is revealed in His Word. 2 Timothy 3:16 to 17. 2 Timothy 3:16 to It says, all scripture is God breathed and is useful for teaching, rebuking, correcting, and training in righteousness, so that the servant of God may be thoroughly equipped for every good work. Praise be to God. If the leaders of the church will study the word of God, then they will be at a position of rebuking, of correcting, and then of equipping the church to go to another level. Praise be to God. Na hatutatembelea mzee, hatutatembelea mama tukiwa wanarika, tukose kitu cha kutoa kwa huyo mzee. Praise be to God. My dad Kabito nilimjua nikiwa sijawahi muona. Because alikutana na watu wengi before me. Sawa sawa. Lakini nilipenda kuona mzee, nijue huyo mzee anaitangwa hivyo Akoroiro. Anakuanga wapi na anakuanga nani? Bwana Yesu asifiwe. We kuna kitu ukikufa leo, ndolo. Yaani watu watasema na huyo mzee kuna kitu aliweka ndani yangu akiwa mzee wa kanisa. Mami, yaani ukilala tu hivyo watu watasema na huyo mama alinibariki wakati alikuwa kiongozi wa kanisa. Tunaona wasichana wanapotea, lakini ni sisi na midomo. By the way, wakati mwingine ukiongea kwa unakamata ingine inakosa kutoka. Juu hiyo unasema inaweza kuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Si uko na wavulana? Na uongelelee msichana wangu. By the way, anaweza kuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Upate ameolewa kwako, utafanya nini? Na akakuja anakuambia ninaoa msichana wa pastor. Hapo kasichana ninaonanga huku. Ukikaa anakuambia ukikosa kuitika itaita ango ipeleke huko. Kwa nini tumepata nafasi ya kuongea sana kuliko kuomba? And in the church, kama tutakuwa watu wa kusoma neno la Bwana, then we will be at a position to pray. We will be at a position to know the criteria ambayo shetani anatumia na tutaweza kumshinda. Praise be to God. Because sometimes tumeona ni kama tumeshindwa, lakini ni vile hatujaenda mbele za Bwana na tukaconsult. Bwana Yesu asifiwe. So when we study the word of God, we are equipped, and the inner man, when is equipped, ako na vita kuliko mtu wa nje. Bwana Yesu asifiwe. Have you ever known, nilikuwa na class ya CHF on Sunday. Na nikawauliza, by the way, mnatuambianga watoto ni malaika. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi waliwahi sikia hiyo kitu? Tunaombea malaika kanisani. Mtu anazaliwa akiwa mwenye dhambi ama anazaliwa akiwa righteous? Akiwa sinner. So huyo malaika ambaye ni sinner ametoka wapi? Niliuliza hivyo. Because saa zingine tumeleta doctrine in the church, but a false doctrine. Praise be to God. Because of lacking the word of God in us. But wakati ambao tutasoma neno la Bwana tutajua sisi tunazaliwa tukiwa wenye dhambi, and it is until then ninatambua mimi ni mwenye dhambi and I confess my sins. Praise be to God. We should study the word of God. As we search the scriptures, we will find guidance on matters Bwana, kuchimba neno la Bwana, then tutaweza kuwa tunaweza peana mwelekeo kwa watu wengine, tunaweza pia peana mwelekeo kwa jamii zetu. Praise be to God. And number two, communion with God in prayer. How do we inquire from the Lord? To communion with God in prayer. Prayer is meant to be a two-way communication between God and the believer. If I am a believer, then each and every day, each and every time, each and every moment, I should be there with prayers before the Lord. Tukiendelea kucommunicate, Bwana unasema nini? Mimi ninataka, mimi ninakushukuru Bwana umetenda. But how many of us wanakujanga maombi ya wiki? Praise be to God. There's a secret na rebu. Huyu wenu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunakuja huku anatuchukuanga kuja tupande huko juu. And we make a prayer tukiwa huko. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo wazimu ndio iko Witeithie. Tunaomba na Mungu anafanya. Hatufanyi juu tuko na pesa, tunafanya juu tuko na Mungu. Praise be to God. So hiyo jambo ambayo imekulemea, maybe the communion with God iko na issues. The communion yako iko na issues. And today is my prayer that tukitoka kwa hii service, somebody will be there to inquire from the Lord through prayers, through studying the word of God. Bwana Yesu asifiwe. In prayer, we speak to God and He speaks to us. Therefore, we can receive directions from Him when we sincerely open our hearts to Him in prayers. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo tumesoma 1 Samuel 23:9 and 10 inasema hivi: When David learned that Saul was plotting against him, he said to Abiathar the priest. Abiathar, we church, tutaongea ama tukimbie? Abiathar the priest. Sawa sawa. Wakati alijua huyu mwanaume anapanga vita, hakuenda kuongea na anybody. Alienda kwa mtu ambaye anajua vita. Sometimes we miss battles because wale ambao tunawaita sio watu wa vita. Praise be to God. Ni lazima ukienda kwa battle unatafuta mtu ambaye hawezi wekwa chini, amesimama wima. Praise be to God. And that's why tuko na office day, tuko na pastor in the church. For hiyo ambayo imekushinda unaona pastor. Praise be to God. Huyu mwanaume amejua kuna mambo imepangwa. The enemies plotting against me, he said to Abiathar the priest, bring the ephod. Ephod ni kama vile unaona leo tukivaa aidha hiyo kanzu ya kupeana meza, hiyo ingine ya kufunganisha ndoa na hiyo kola ambayo tunavaa. So wakati ambao amesikia hivyo, ameenda ameambia mchungaji, enda ukuje na ile ephod yako sasa uvae ili tukabiliane na huyo ambaye anakuja. Sometime ninafaa kuchukua hatua na kuenda kwa mchungaji, kwenda kumwambia na hizi vita zimefika mahali ambapo siziwezi. Praise be to God. Unajua the Bible is very clear. Inasema baba atakuwa askofu. Hello? Mama atakuwa mchungaji na watoto watakuwa wainjilisti. Praise be to God. Kazi ya bishop si kuhubiri kama mimi, bali ni administrative. Hizo vitu wanazipanga vizuri. So baba ako hapo, kwa hiyo Hello? Na hata ambie mtu, anajua kuna mwingine ambaye hana chakula, hata akihubiri anaomba Mungu amneemishe apate chakula ya huyo, na haambii mtu. Praise be to God. Anaambia the priest, come with ephod. And verse 10, it says, David said, Lord, God of Israel, your servant has heard definitely that Saul plans to come to Keilah and destroy the town on account of me. Praise be to God. Wakati mwingine we miss the battles because wakati ambao tunaenda mbele za Bwana hatutaji ni wapi ambao tumeshindwa. Unaanza kuwa hapa and nimeanza kuogopa hii salamu tunasalimiana. Inapatana na solo tu. Bwana asifiwe. Mambo iko aje? Mambo iko sawa. Na ameacha hajakula, ako na njaa, lakini mambo iko. Praise be to God. Sijui ni kama tutatafuta salamu nyingine. Wacha hiyo. Praise be to God. Therefore we can receive directions from him when we sincerely open our hearts to him in prayers. When we open our hearts to him, then he is ready, who? God, to answer our prayers. Nimekuja kuongea na mtu ako kwa kanisa leo. Wacha wale hawajakuja na wale hawatakuja leo. Yaani umekuwa ukipitia mambo and you are in the church but you don't speak out, even to us, even to God. God is speaking to you through prayers, through communion. Then God will answer your prayers. Praise be to God. And number three, being sensitive to the Holy Spirit. The other thing to inquire from the Lord, you have to be very sensitive in the Holy Spirit. When the Holy Spirit speaks, do you hear? Do you hear him speaking? John chapter 4 verse 24, it says, God is a spirit, and his worshippers, praise be to God. How many worshippers in Ruiru do we have? We have praise and worship team, we have choir, we have intercessors. All of them, they are worshippers. But God being a spirit, he is calling to us to worship him in spirit. Praise be to God. God is spirit, and his worshippers should worship him in spirit and in truth. We can worship the Lord in spirit, but are we worshiping him in truth? Unapata tuko kanisani na wangapi wataonekana Wednesday is a fasting day. Unasema, ai, tumeshikana sana kwanza. Hiyo unahesabu mambo. You are not true before God. We should be very sensitive of the Holy Spirit if we should inquire from God. Bwana Yesu asifiwe. Na leo kama kanisa tutakuwa tukisikiza Roho Bwana anasema nini. Roho Bwana ni kama ameninenea. Roho Bwana ni kama alikuwa anaongelesha mchungaji, aniongeleshe mimi. Then itaenda. And vita zilifika wakati David anaenda anauliza Mungu hivyo. Then ameona ameshindwa, ameenda kwa Mungu akaambiwa na utashindwa. But the enemies wakiwa na plan, wakiwa the other side of the mountain, ako the other side of the mountain. Praise be to God. Mungu anajua kuficha watu wake kwa wakati wake. Maybe uko hapa na unaweza kuwa umekosea, lakini unaona shetani analetanga hiyo ya kukosea, hakuonyeshangi kitu ya kushinda. The Lord is speaking to you that you are a winner in Jesus' name.
Praise be to God. You are a winner in Jesus' name. Na unajua wakati Roho wa Bwana anaongea, anaweza ongea udhani ni kama sio yeye anaongea. One time a certain bishop alikuwa na crusade na ni kama ref, tutumie ref, alikuwa na crusade, then akaambia watoto, nyinyi wote wale watakoshea kwa gari yangu, kujeni uingie kwa gari tuende crusade. So wakienda, mtoto tukalala, kakabaki kamoja kamoja, na unajua ni tudogo. Kamwambia Bishop, si tukifika kwa crusade utanipea nafasi nisome verse? Kaambia eh. Wakaenda kwa crusade, Bishop akaenda akaona umati vile huko kumejaa, akasema sipeani nafasi mimi. Akaingia akahubiri, kukakauka, kukakauka, kuna mtu anaokoka, hakuna move ya Holy Spirit. Then wakamaliza crusade, wakaingia kwa gari, wakarudi wakiwa kwa njia, tutoto tukalala tena. Kale kalimwambia kanasoma verse, kakaachwa kakiwa akajalala. Kakamuuliza Bishop, wewe umesikia vile kulikuwa kumekauka? Akakamwambia eh, ni kweli. Kakamuuliza, na kesho tukienda utanipea nafasi? Ile nafasi na ile sauti ya Mungu, being sensitive about the Holy Spirit. Ile sauti kakamwambia utanipea nafasi? Mwambia eh, nitakupea. Kesho ikafika, wakaenda tena. Walipoenda akakapea nafasi kasome verse. Kalisoma tu na kakaenda kakakaa. Bishop alipoingia kwa madhabahu, Mungu alishusha mambo yake, watu wanapona, watu wanakombolewa, because jana hakuwa sensitive, lakini vile ilifanyika jana imemfanya akuwe sensitive leo. Praise be to God. Anaambia kwa wazazi, maybe wewe ni mzazi na ni ukweli na hakuna mtu anakupokonya kiti hiyo ni yako, but be very sensitive about your children, kile wanaongea. Praise be to God. Mungu anaweza ongea na uwadharau juu ni watoto, uwadharau juu hata akajaenda shule, lakini Mungu awe ana communicate kwa hiyo nyumba through that child. Bwana Yesu asifiwe. Be sensitive about the Holy Spirit. And number four, attending Christian fellowship. How do we inquire from the Lord? Number four, attending Christian fellowship. Attending Christian fellowship. Ni kama kwa makanisa yetu tumeweka maombi haya masaa ya jioni, lakini unapata ninaweza toka kwa kazi niende kwa kikundi kingine ambao haiongei mambo ya Mungu, and I'm expecting to hear God there. By the way, God is everywhere, but he does not speak everywhere. Bwana Yesu asifiwe. Hakommunicate huko, ni lazima kuwa na mahali pake specific for him to speak. Praise be to God. Na ndipo.